Rais.
Halo, ninakusikia Mheshimiwa Waziri.
Ndiyo, shikamoo Mheshimiwa Rais.
Marahaba, sogeza hiyo simu yako kwenye mic pale.
Nimeisogeza Mheshimiwa.
Nataka wasikie walimu wenzangu pale.
Wanakusikia Mheshimiwa.
Iweke kwenye voice, halafu iweke kwenye mdomo wako.
Nimetekeleza Mheshimiwa Rais.
Wananisikia walimu?
Walimu mnasikia? Mheshimiwa wanakusikia.
Haya, isogeze simu yako kwenye mic pale. Walimu hamjambo? Leo ni siku yetu sisi walimu. Ninawapongeza sana kwa siku ya leo, wakati tunakumbuka siku ya walimu duniani. Nilikuwa ninamsikiliza Mheshimiwa Waziri ambaye ametumwa na Waziri Mkuu, ambaye waziri naye ni mwalimu, waziri mkuu naye ni mwalimu, na mimi ni mwalimu mwenzenu. Nataka kuwathibitishia tuko pamoja na ninyi. Kuna tangazo moja linazunguka zunguka linasema walimu wa shule za cheti sijui, mlipuuze hilo tangazo, ni la kipumbavu. Sisi tulianza na ninyi walimu, tutamaliza na ninyi walimu, na ni walimu wote kuanzia walimu wa cheti mpaka wa juu. Hata mke wangu ni mwalimu wa cheti, hata mke wa Mwalimu Majaliwa naye ni mwalimu wa cheti. Kwa hiyo walimu wa vyeti tunawathamini kama walimu wengine tunavyowathamini. Kwa hiyo muipuuze hiyo statement, ninajua imetolewa na wabaya wetu. Chapeni kazi walimu, tuko pamoja na ninawatakia siku njema sana. Walimu oye! Ninafahamu kazi kubwa mnayoifanya na ndiyo maana tumetangaza nafasi zingine za walimu 13,000 ili kuwapunguzia mzigo wa walimu kwa kazi kubwa mnayoifanya kwa ajili ya taifa hili. Nimeomba niwasalimu walimu wenzangu. Mimi ninafahamu machungu ya ualimu. Mimi ninafahamu shida za walimu. Ninafahamu walimu wanataka nini. Na katika risala yenu mliompa Mheshimiwa Waziri Jenista ataniletea na mimi ili nijue ni namna gani tutajipanga. Walimu hongereni na Mungu awabariki sana. Walimu oye! Walimu safi! Basi na mimi nabandikiza hapo hapo, nawatakia kongamano jema kama alivyowaeleza Mheshimiwa Waziri Jenista. Mwalimu Jenista. Haya, kongamano lenu liwe la uwazi, siogope chochote, zungumzeni kama ambavyo walimu tunajua kuzungumza. Mungu awabariki sana.